Ya taifa ya kinadada ya mchezo wa magongo iliandikisha ushindi wake wa kwanza hii leo dhidi ya Tanzania kwenye michuano ya bara la Afrika inayoendelea katika uwanja wa City Park hapa jijini Nairobi. Kwa upande mwingine, wenzao waume pia walipata ushindi wa mabao 2-0 walipokuwa wakicheza na Ghana.
Baada ya kupoteza mechi yake ya ufunguzi dhidi ya Afrika Kusini, timu ya wanawake ya taifa ya magongo ilihitaji kushinda mechi yake ya pili ili kuweka hai matumaini yake ya kufuzu kwa fainali ya dimba la Afrika ambalo linafanyika katika uga wa City Park hapa jijini Nairobi. Mechi ya pili ya Kenya ilikuwa dhidi ya majirani Tanzania na wenyeji waliweka wazi nia yao ya kupata ushindi kunako dakika ya pili, huku Margaret Rotich akipachika kimiani bao la ufunguzi kabla ya Paulina Mutebi kuongeza la pili dakika 3 baadaye. Lilian Aura, Anita Agunda, Betsy Omala na Barbara Simiyu walifungia Kenya bao moja kila mmoja katika kipindi cha kwanza. Tanzania walipata bao lao la kipekee dakika 4 tu baada ya mapumziko kabla ya Kenya kuona lango mara 7 katika kipindi hicho cha pili na kutoa ushindi wa mabao 13-1.
At the end of the day, we needed the 3 points and we've gotten despite the many chances that we lost.
Wamejitahidi sana na washukuru kwa sababu wao sio professional, sawa. Wameacha majukumu nyumbani, watoto na wanaume nyumbani.
Wanawake wa Kenya sasa wana alama 3 baada ya ushindi huo, alama moja tu nyuma ya Ghana na Afrika Kusini ambao walitoka sare ya bao 1. Ghana na Afrika Kusini walikuwa wameshinda mechi zao za ufunguzi hapo jana. Timu ya Ghana iliwakabidhi bingwa watetezi upinzani wa hali ya juu na kuweka hai matumaini yao ya kufuzu kwa fainali.
This draw will definitely send us to the finals.
Very tough, very hot. Very, very hot. It's not easy at all.
It is a disappointing result for us because we didn't use our goal scoring opportunities that we should have.
Timu zote zitapata muda wa mapumziko hapo kesho kabla ya mashindano kuendelea siku ya Alhamisi. Lynn Wachira, KTN Michezo.